Bwana leo tunaanzia kwa Obedi, ameenda kumnunulia zawadi bibi Siam ili mradi tu amdanganye ili aweze kusahau swala la kumshtaki bibi Mariam, kwani ameagizwa na mama yake Mariam. Akamwambia hivi, Siam, hiyo gauni imekupendeza sana kipenzi changu, tafadhali naomba usilivue mke wangu kipenzi. Ila mwisho wa siku bibi anambia nakushukuru Obedi, chochote kile utachoniambia nitakufanyia. Ambia sasa nachotaka sasa hivi achana na swala la bibi Mariam kumfungulia mashtaka tafadhali, kwani tutakosa maisha mazuri. Bwana mkubwa akaambiwa hivi, kama ni njama yako hiyo kunifanya mimi nisahau kuhusu kumfungulia mashtaka Mariam, sahau. Ila bwana mkubwa alizidi kumbembeza, ila bibi yule aligoma kabisa kumkubalia ombi lake. Sasa huku upande wa pili Mariam anatembelewa na mama yake kule gerezani na kuanza kumwambia hivi, mama, niambie hivi huko mtaani kuna nini? Ila mama mtu akamwambia hivi, sikiliza, mwanao Basma au Hala amepelekwa kituo cha watoto yatima, naye Siam anaanza kufanyiwa uchunguzi, kwa nini haya yote yametokea na kwa nini alikuwa anamnyanyasa mwanae eh? Ila mwanangu, kuwa mpole, utatoka hivi karibuni. Tafadhali tafadhali, sahau kwamba yule Basma ni mwanao. Nimekutana tu bahati mbaya katika mitikasi ya dunia mwanangu, na kuomba achana na hili swala. Siam ni mkorofi sana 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 mwanangu, nakuomba nakuomba. Mama yule alishia sana kumwomba bibi, ila bibi alikuwa ni mtu ambaye amegoma kabisa kuachilia swala kumwacha Basma aende peke yake. Ila kwa upande wa pili bana, Basma alikuwa anafurahia sana sana ile maisha pale kituoni, mwenyewe alikuwa anacheza na kufurahi. Sasa kwa upande wa pili, naye mwandishi anampelekea taarifa mama Fatima na kumwambia hivi, bado magereza yanamshikilia bibie Mariam na bado Siam anafanyiwa uchunguzi, naye Basma amepelekwa kituo cha watoto yatima. Ila bibi yule akaombwa akiitwa mahakamani aende akatoe ushahidi ambao utamfanya Mariam atakuwa huru. Bibi yule akamwambia sawa. Sasa kwa upande wa pili, jioni yake sasa, huyu bwana mkubwa akamtoa out bwana bibi huyu Siam, akamwambia njoo sehemu hii nzuri sana. Bibi yule alikuwa anaona Obedi kumleta sehemu moja nzuri sana ya kitajiri. Obedi kama kawaida yake kujichukulia misifa kawaida yake, akaanza kumwambia nipe menyu yote ambayo ina chakula ninachokipenda mimi. Mwisho wa siku ile waiter akaenda zake. Sasa mwisho wa siku bibi akamwambia Obedi, umetoa wapi hizi hela Obedi? Niambie kweli umeiba? Akamwambia hapana mke wangu. Wewe unashinda uniamini eh? Mimi nimepambana pambana pambana nimepata. Ila mwisho wa siku waiter akaleta menyu. Ile menyu bana ilikuwa ni na zawadi ya kumvisha pete huyu bibi, ila bibi yule akaonyeshwa ile zawadi ya pete, akaambia sikiliza, hii ni kwa ajili yako kipenzi changu Siam, nakupenda sana. Bibi yule alishinda kuamini kabisa, akaambia leta kidole nikuvishe mke wangu kipenzi. Mwisho wa siku bibi yule akavishwa pete kidole mwake. Bibi yule alikuwa anafurahia sana. Sasa bibi yule bana akaanza kusifiwa sifiwa sifiwa sifiwa, ila bwana Obedi akaribu akaanza sasa kumwishia swala la yeye Siam kuachana na Mariam, ila bwana Obedi ambaye tafadhali fanya hivyo tutakosa maisha matamu. Ila mwisho wa siku Obedi baada ya kuona bibi yule amegoma, akabidi ende zake sasa msalani. Kufika msalani akampigia simu mamake na Mariam akamwambia kwamba hivi Siam amekuwa mgumu sana kukubali na swala kumwachia Mariam. Ila wakati anaongea yule mama, mtoto wake Lama aliweza kusikia yale maongezi kwa nyuma.